Yes? Fungua, fungua.
Habari ya leo.
Mzuri sana.
Naitwa Kihoro kutoka Kihoro and Muhoro Auctioneers.
Yes.
Yeah. Na nimekuja kufanya kazi yangu.
Kazi yako ni gani?
Isi mambo ya tarehe 5 tunajua ulikwamisha.
But it's only 7500.
Yeah, na sijakataa, lakini sisi tunafanya kazi yetu sababu
Lakini mimi ulipa kila mwezi. Ni this month tu imekuwa ngumu kwangu.
haina haina shida, ilikuwa ilipo tarehe 5.
Boss, niliongea na mwenyewe.
Yeye mwenyewe ndiye ametuongelesha, kwa hivyo acha nifanye kazi yangu.
I can't deal with this. Boss. But that's microwave, my microwave.
Na it is okay, mambo mengi.
It's not even worth 7,500.
Ni sawa, mimi nafanya kazi yangu nimefanya. Tarehe 5 ikifika, madam, unajua sheria hiyo. Duo. Duo tadwara hizo gari ni. You can talk to the owner later on, lakini sasa for now mimi nifanye kazi yenye imenileta hapa.
Hata dispenser.
Ewe ukilipa 7500 yako before hiyo masaa utaweza kurudisha. Kama utaweza tutaweza kuziosha.
You know, nimeshaongea na mwenye nyumba.
Ah, ni sawa. Yeye ndiye ametupatia permission tufanye kazi yenye tunajua. Sawa sawa. I think kutoka hapo 7500 itakuwa imefika.
No way.
Hata wewe no. Ukilipa tarehe 5 ni sawa, hautaona mambo ya auctioneers. Nyinyi ndio mnachelewesha. You are just here to do our jobs the way unafanya kazi yako.
Wewe fanya tu vile unataka kufanya na ujue hii haitaishia hapa.
Eh? Hiyo mambo ya bloggers mpeleke huko.
Hii ni kaa wizi.
Eh, hata wewe mnatuibia. Tarehe 5 mlipe, auctioneers hatakuja kwako.
But hii ni mara yangu ya kwanza.
It is okay, but tarehe 5 umedefault. Umedefault.
But this is the first time I'm doing that.
It is, talk to Kihoro na Muhoro. Do that.